Hebu tueleze ndugu, nini ilikufanyikia macho?
Nilikuwa nafanya kazi ya troli, nikapata customer pale kando basi ndogo. Kasema naenda pale Majengo, kambebea mzigo, tukaenda kufika kule, kafikisha vizuri, kurudi kwa round saa 2, inaelekea saa 3. Kakutana na vijana walikuwa waenda wakanivamia, wakanipiga, wakaninyang'anya troli na pesa yenye nilikuwa nimelipwa. Naomba msaidie nipate mama yangu na alikuwa anashiriki pale kwa Apostle Ng'ang'a. Nimekuwa nikienda hapo nikitafuta.
Alikuwa anashiriki kwa kanisa Apostle Ng'ang'a.
Yeah.
Alikuwa anaitwa aje mamako?
Mama yangu anaitwa Namarome Madina.
Kwa wale ambao mnanitizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo nimetembelewa na huyu champe ambaye anaomba kutafutiwa wazazi wake. Anasema anataka kuomba msamaha mamake na babake yuko pia,
Baba kwa ushago.
na baba ambaye akushago wamsaidia atoke kwa street. Alipigwa sana na vijana ambao walimnyang'anya troli na pesa. Hebu tueleze ndugu, nini ilikufanyikia macho?
Nilikuwa nafanya kazi ya troli, nikapata customer pale kando basi ndogo. Kasema naenda pale Majengo, kambebea mzigo, tukaenda kufika kule, kafikisha vizuri, kurudi kwa round saa 2, inaelekea saa 3. Kakutana na vijana walikuwa waenda wakanivamia, wakanipiga, wakaninyang'anya troli na pesa yenye nilikuwa nimelipwa. So nimekuwa nakaa tu sina namna yoyote hata kupata matibabu but naomba msaidie nipate mama yangu na alikuwa anashiriki pale kwa Apostle Ng'ang'a. Nimekuwa nikienda hapo nikitafuta.
Alikuwa anashiriki kwa kanisa Apostle Ng'ang'a.
Yeah.
Nini kafanyika?
Nimekuwa nikienda hapo nikitafuta yeye simpati.
Mama alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi pale Kiambio, but kuna nilikuwa na kazi nikaanza kusozana, kakosana na yeye.
Ukatoroka nyumbani. Ulitoroka nyumbani, alikuwa anaishi Kiambio. Alikuwa anaitwa aje mamako?
Mama yangu anaitwa Namarome Madina.
Huh?
Anaitwa Namarome Madina.
Na Marome Madina.
Yeah. Yeah.
So na Marome Madina, samia kijana yako ambaye street imekuwa ngumu, anataka kurudi nyumbani, ajui mahali ulihamia, amerudi mahali ulikuwa unaishi ajui. Na pia naomba Apostle Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a, mtumishi wa Mungu, huyo mama ni mmoja wa waumini wako ama kondoo wako, tafadhali tusaidie kwenye kanisa kufanya announcement ya huyo mama. Kijana yake anaitwa
Vincent Butali.
Vincent Utali.
Butali.
Mamake ni mshiriki wa kanisa ya Apostle Ng'ang'a hapa kando hapa, kando ya Uhuru Park hapo. Hapo ndiye anashiriki. Kwa hivyo Apostle, si hapo kando ya Uhuru Park?
Yeah.
Apostle Ng'ang'a, tafadhali tusaidie kupitisha hii advertisement ya huyo mama aweze kupatikana, achukue mtoto, na huyu kijana pia nitamtuma pale kwa kanisa ya Apostle Ng'ang'a aende andikishe, ili mama akipatikana aweze kuokoa mtoto. Na pia naomba Apostle Ng'ang'a, kwa sababu huyu ni mmoja wa kondoo wako, mwana wa kondoo wako, msaidie huyu kijana. Unaweza muadopt, umtoe kwa street, umshikanishe na mama na usaidie mama pia, ili asiteseke kwa street, sababu maisha ya street imekuwa ngumu. Ama ni aje maisha ya street ikoje?
Maisha ya street imekuwa kichapa na maaskari, sometimes huwa nashikwa, sijafanya kosa, sijawahi ibia mtu kwa street. Shikwa tu ama upatikane uchapwe ama mvua itupate ukiwa umelala nje, nyeshea na mahali naweza enda.
Kwa hivyo ni mbaya.
Yeah.
Umekapitia?
Yeah.
Na watoto ni wengi wako street ama ni wetu?
Uko wengi, but hao wengine kuna vitu zile wanatumia na mimi sijawahi tumia. Mimi katika kusoma yangu nilisoma nikafika form 3 ndio ne.
Unaweza taka kurudi shule?
Eh.
Si muombe Apostle Ng'ang'a anaweza kuwa doctor kupeleka shule. Muombe hapo.
Posto naomba anaweza pata nafasi nipeleka shule, niko ready kusoma nipate maisha mazuri kama wengine. Sometime, kwa siku ingine au moja pia mi ni faulu Nitakuja kusaidia mwenzangu.
So Apostle Ng'ang'a, nataka nikuombe Apostle Ng'ang'a, tafadhali okoa hiyo kondoo, msaidie. Kuna mwanadada ambaye mlipatia yeye troli, alikuwa na mtoto, na nakushukuru sana Apostle Ng'ang'a. Naomba pia unisaidilie huyu kondoo tuweze tukamtoa kwa street, kwa sababu mama yake ni mshirika wako katika kanisa yako. Namba ya simu yenye mama atamfikia nayo ni 07 17 25 15 76.
17 25 15 76.
Tafadhali mama, unaweza mreach out na hiyo namba.